Ni safari isiyopungua mwendo wa saa 1 kutoka Singida mjini. Wahadhiri wa dini ya Kiislamu wanafika katika kijiji cha Utaho, kitongoji cha Maguka kilichopo kilomita kadhaa kusini mwa manispaa ya Singida. Lengo kuu ni kumfanya mwanamke wa Kiislamu katika mji huu aipambe nyumba yake kwa vazi la uchamungu na tabia njema.
Laisatil buyutu bilbinai wa dhawaiha, hayajawa majumba kwa majengo tunayoyaona. Walakinna albuyuta man sakana albuyut, lakini majumba yanahukumiwa kwa wale wanaoishi ndani ya hizo nyumba. Tukisema majumba yanahukumiwa kwa wale wanaoishi ndani ya majumba, tunazungumzia tabia, akhlaq. Tabia ndo zinahukumu hii ni nyumba nzuri, tabia ndo zinahukumu hii ni nyumba mbaya. Mtiini Allah na mtume wake kwenye hayo majumba. Ilipokosekana kusimamishwa swala kwenye majumba, kutoa sadaka, kumtii Allah na mtume wake, ndio unaona ndani ya majumba ndo kutafanyiwa maasi. Yule yule mama ulomwacha kwa ajili ya kuwalea watoto ndani ya nyumba, yule yule mama ndiye atakaye waharibu watoto ndani ya nyumba.
Hili ni kongamano la wanawake wa kijiji cha Utaho ambalo lilihudhuriwa na kina mama zaidi ya 80 wakifahamishwa mambo mbalimbali kuhusu dini yao, kama anavyoeleza mhadhiri kutoka chuo cha Umu Aisha kinachopatikana Singida mjini.
Kwa leo tulikuwa tuna muhadhara, na katika muhadhara huo nilihudhurisha mada inayosema umuhimu wa swala, hijab, yani kwa maana stara ya mwanamke. Hivyo kama mwanamke akitengemaa katika dini yake, basi na mambo mengine yatatengemaa. Tueneze daa hasa hasa kwa wanawake, kwa sababu walioangamia katika ulimwengu wa sasa ni wanawake, kwa sababu wanawake wengi wamekosa sana elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wanawake wa Maguka katika kijiji cha Utaho wanatamani kuwepo kwa darasa la kina mama katika eneo lao kutokana na maarifa waliopata katika kongamano hilo.
Namshukuru Mungu, tunasema alhamdulillah, tumepata faida ya elimu tuliyoiletewa kwa ajili ya swala. Tumenufaika na tunayafanyia kazi, na tunaomba wao wanakuja hata baada ya mwezi mmoja miwili watuongezee elimu.
Umuhimu wa sala kwa ujumla nimewaidhika nayo, pia stara katika wanawake. Inshallah Mungu akinijalia nitafuata jinsi nilivyoelekezwa na wahadhiri inshallah.
Mahitaji ya mwanamke wa Kiislamu katika maeneo ya nje ya mji na vijiji mbalimbali katika mkoa wa Singida wanahitaji kufikiwa na huduma ya kielimu ili kufahamu dini yao, ili waweze kusimamisha ibada katika familia zao na kuandaa kizazi kilicho bora ambacho kitakuwa na hofu ya Mungu. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.